Kuhusu utungaji wa kanuni za uendeshaji wa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limetoa wito kwa serikali kutozuia mikutano ya hadhara kinyume cha sheria na katiba. Baraza Kuu limekumbusha kwamba kwa kipindi kirefu toka mwaka 1993 mpaka 2015 hakukuwa na zuio la mikutano ya hadhara na hakukuwa na madhara yoyote kitaifa. Baraza Kuu limesisitiza kwamba swala la kanuni lisitumiwe kama kisingizio cha kuendelea kuzuia mikutano ya hadhara kinyume cha matakwa ya katiba na sheria. Aidha, Baraza Kuu limeazimia kwamba Chama cha Wananchi hakitatoa mapendekezo yoyote ya kanuni hizo mpaka pale kitakapopata rasimu ya kanuni toka kwenye mamlaka iliyopewa dhamana ya kuziandaa kanuni hizo. Kuhusu mkutano wa maendeleo na demokrasia uliofanyika Dodoma tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limesikitishwa na ukiukwaji wa makubaliano ya mkutano ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa kwa kushirikiana na msajili wa vyama vya siasa kujadili maendeleo ya demokrasia uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021 jijini Dodoma. Mkutano huo ulikubaliana kuwa msajili aunde kikosi kazi cha baadhi ya washiriki wa mkutano kitachoandaa vizuri maazimio yaliyotokana na maoni ya mkutano huo na kuyawasilisha kwenye Baraza la Vyama vya Siasa ndani ya mwezi mmoja. Baada ya Baraza la Vyama vya Siasa kuyapitia, kurekebisha na kuyakubali maazimio hayo, yangewasilishwa kwa rais ili serikali iyafanyie kazi. Msajili ameunda kikosi kazi ambacho hakijatoa taarifa yake kwenye baraza la vyama na badala yake limetolewa tamko la ofisi ya rais likieleza kuwa, na nanukuu, kikosi kazi hicho chenye wajumbe 24 kitawajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kikosi kazi kilichokuwa kijadili na kiyaweke vizuri mapendekezo yaliyotoka kwenye mkutano wa wadau wa demokrasia ambao tulikubaliana yafikishwe kwenye baraza la vyama ili tuyajadili, tuyaone kama kweli ni yale ambayo tulikubaliana tuliyojadili kwenye mkutano wa Dodoma. Badala yake kikosi kazi tunaambiwa sasa kinawajibika kwa rais. Kwa hiyo msajili na kikosi kazi chake wamekuwa madalali wa mama anaupiga mwingi. Hili hatuwezi kulikubali, ni kinyume cha makubaliano tuliyofikia. Ilikuwa watuletee tutazame kama kweli yale wanayoyapendekeza ndiyo yale tuliyoyajadili. Hilo halikufanyika. Mambo ya msingi yaliyokubaliwa katika mkutano wa Dodoma ni pamoja na vyombo vya dola vitende haki, kwa sababu haki ndiyo msingi wa amani endelevu. Sheria ya polisi ipitiwe ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Tupate mwafaka wa kitaifa wa kuendesha shughuli za kisiasa. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia. Ni vema kuwa na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukamilishwe kwa kuanzia pale ulipoishia. Na ili kuhakikisha uchaguzi ujao unakuwa huru, wa haki na wa amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, inahitajika kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Misingi ya tume huru ya uchaguzi imo katika rasimu ya katiba ya Tume ya Jaji Warioba na katika katiba inayopendekezwa iliyopitishwa na Bunge la Katiba. Kwa kuwa kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki kunachukua muda, Sheria mpya ya uchaguzi itakayofafanua na kutekeleza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi kama ilivyopendekezwa na tume ya Jaji Warioba ipitishwe na Bunge mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi, hakuna hata mjumbe mmoja, na mimi nilikuwa katika mkutano huo, nilikaa nasikiliza siku zote tatu. Hakuna hata mjumbe mmoja katika mkutano wa Dodoma aliyependekeza kuwa mchakato wa kupata katiba mpya usubiri mpaka baada ya uchaguzi mkuu wa 2025. Baraza Kuu la Uongozi limepata mashaka makubwa kwa kikosi kazi kilichotokana na mkutano wa Dodoma kuwa chombo cha rais. Katika mkutano wa Dodoma tuliridhia msajili aunde kikosi kazi kwa kuwa tuliamini kuwa wanachakata maoni yaliyotolewa kwenye mkutano na kuyarejesha kwenye baraza la vyama ili tuweze kuyajadili kabla hayajawasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko ya kikosi kazi kutowajibika kwenye baraza la vyama yanajenga kutoaminiana ndani ya tasnia ya siasa. Baraza Kuu linapinga vikali kuibuka kwa pendekezo jipya ambalo halikuwa zao la mkutano wa Dodoma kuwa mchakato wa kupata katiba mpya usubiri mpaka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kama chama tawala, CCM iliahidi kuwa zoezi la kupata katiba mpya lingekamilika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hata hivyo, ahadi hiyo haikutekelezwa. Katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia na utawala bora ni matakwa ya wananchi kama taarifa ya tume ya Jaji Warioba inavyoeleza kwa ushahidi wa vielelezo vya maoni ya wananchi. Mchakato wa kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya uanze sasa kwa kutathmini kwa kina hatua iliyofikiwa na kuifanyia mapitio na marekebisho sheria ya kuandika katiba mpya ili tuweze kusonga mbele.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.